Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel zetu mbalimbali, karibuni katika kipindi chetu cha Kuza Maarifa na Ramadhani kitakachokupatia fursa ya kuuliza swali na kujibiwa kwa mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Barakallahu fikum.
Muulizaji anauliza na kwanza ameanza na salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mfano, nimepitiwa na usingizi nikaamka nikaenda kuswali msikitini. Wakati naenda masjidi ikawa ni swala ya isha, nikakuta jamaa ya isha, nitaswali kwanza magharibi au nitaendelea isha kisha nitaswali magharibi? Naomba ufafanuzi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muulizaji ameuliza, na katika kuuliza kwake ameanza na salamu, na sisi naitikia salamu alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mfano, nimepitiwa na usingizi nikaamka na nikaenda kusali msikitini. Wakati naenda msikitini ikawa ni sala ya Isha na nikakuta jamaa ya Isha. Je, nitasali kwanza magharibi kisha ndio niendelee na Isha, au nitasali Isha kisha ndio nisali magharibi? Kwa maana anaomba ufafanuzi juu ya kadhia yake hii kwamba yeye ameswali, amelala, kaamka kwamba muda wa swala magharibi umekwisha kupita. Wanachuoni wanasema manama, yule ambaye atakayelala an salati al-maghrib, kuhusiana na swala maghrib, wajada an-nasa, na akakuta watu salluna al-isha, wanaswali swala isha, fal afdal wal asah an yadkhula ma'ahum, lilokuwa bora na lilokuwa sahihi zaidi ni kuingia pamoja na wao, biniyati salati al-maghrib, kwa nia ya swala maghrib. Fayusalli thalatha rak'at, ataswali rakaa tatu. Fa idha qama al-imamu lirabi'a, atakaposimama imamu kwa ajili ya rakaa nne, yajlis huwa, atakaa kitako yeye, wayatashahad, na atatoa tahiyatu, wayantadhiru al-imam, na atamsubiria imam, yusallima maahu, ili atoe salamu pamoja na yeye. Thumma yaqumu, kisha atasimama, yusalli al-isha, na ataswali swala isha, au yusalli al-isha maahu, au ataswali swala ya isha pamoja na wao, biniyati al-isha, kwa nia ya swala isha mpaka mwisho. Thumma yusalli al-maghriba, kisha ataswali magharibi. Liqauli nabii, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man nasiya salata au nama anha fakafaratuha an yusalliha idha dhakaraha, yeyote ambaye atakayesahau swala au akalala mpaka ule muda ukapita, basi kafara yake ni kuiswali pale ambapo anapokumbuka. Na katika jambo hili kuna pambanuzi ambazo wanazieleza wanachuoni. Mfano mtu amekuja msikitini akamkuta imamu anafanya nini? Anaswali swala ya isha. Hali ya mwanzo ambayo anaweza kaifanya, anaweza akamsubiria imamu amalize rakaa moja ya mwanzo, kisha yeye ataingia katika zile rakaa tatu, ataswali pamoja na yeye imamu rakaa tatu zile za mwisho. Kwa hiyo atakwenda naye mpaka mwisho akitoa salamu, na yeye anakuwa ametoa salamu. Na hali ya mwanzo ni hiyo ambayo tulikuwa tumeitanguliza kuisema, ambao wameeleza baadhi ya ahlul ilmi kwamba ataswali pamoja na imamu, ikifika rakaa tatu yeye atamsubiri, kumsubiria imamu, akitoa salamu atatoa salamu naye. Lakini baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba akifika rakaa tatu basi atamkhalifu imamu, atatoa salamu, lakini kwamba ni kauli ambayo ilikuwa dhaifu, ni kauli ambayo ilikuwa dhaifu, pamoja na kwamba ina mtazamo katika wanachuoni, kwa sababu baadhi ya wanachuoni wanasema atatoa salamu pale, akishakutoa salamu tu atanyanyuka, ataunga pamoja na imamu ile rakaa moja kwa ajili ya nia ya swala isha. Kwa hiyo katika swala isha atakuwa amepata rakaa moja na katika magharibi atakuwa amepata rakaa tatu. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wanazungumza hivyo, lakini kwamba ni kauli ambayo ilikuwa sio sahihi, kwa sababu ndani yake kuna kumkhalifu imam, kuna kumkhalifu imam. Kauli ambayo ilikuwa sawa zaidi ni kumsubiria imamu amalize rakaa moja, kisha wote ingia zile rakaa tatu, Utaswali na imamu mwanzo mpaka mwisho, akitoa salamu na utatoa salamu. Kisha baada hapo utaswali swala isha, na kuswali swala isha utamtafuta yoyote katika wale ambao walishakuswali akuswalishe, kwa sababu upo mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ambaye alikusha kuswali swala isha, wewe anakuswalisha ile swala ya isha. Fahamu? Lakini pia ipo kauli kwamba utaingia kwa nia ya swala isha, kisha baadaye utakuja kuswali swala ya magharibi, na huo ndio ufafanuzi ambao ulikuwa tumeuelezea, ambao wanachuoni wameelezea ufafanuzi huo. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.
Na hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu na tuwafikishe kuyafanya kila matendo ya kheri, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Usikose kufuatilia kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.